Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwafahamisha na kuwaelimisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Naibu wa Rais Kithure Kindiki sasa hivi anaonekana kama kibaraka wa William Samoei Ruto kwa sababu amekuwa akikubaliana na kila ajenda ambayo inapendekezwa kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, hata kama ni ajenda ambayo itakuja kumdhulumu ama kumuumiza mwananchi. Huyu Kithure Kindiki amekuwa akikubaliana na kila jambo ambalo linapendekezwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, ukimlinganisha na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye mara kwa mara alionekana kutofautiana na mipango ama zile njama ambazo zilikuwa zinapangwa pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na siku ya leo mtazamaji wangu, Kithure Kindiki akiwa kule maeneo ya Garissa amekumbana na wakati mgumu kwa sababu wananchi walikuwa wanampigia kelele, walikuwa wanamheko, ni kama hawakuwa wanataka kumsikiza vile ambavyo alikuwa anasema. William Samoei Ruto pamoja na Kithure Kindiki na viongozi wengine wako kule maeneo ya Northeastern, na siku ya leo wako kwenye ziara ya siku ya tatu. Walianza kule Mandera, wakaenda Wajir, na siku ya leo wako kule Garissa, lakini hali kwa ground ni vile vile, ground mambo ni tofauti. Wakenya wanaendelea kumpinga William Samoei Ruto pamoja na Kithure Kindiki kwa sababu ya zile zile ajenda ambazo wanazipinga, ndio wanaendelea kusisitiza wananchi waendelee kuzikubali. Mambo ya SHA, mambo ya chanjo ya mifugo, haya mambo ya affordable housing ni mambo ambayo wananchi, mtazamaji wangu, wamekuwa wakiyapinga kila uchao, lakini bado unaona serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kuwahimiza wananchi waendelee kukubali haya mambo ambayo yanapendekezwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, baada ya kuingia uongozini amekuwa akikumbana na changamoto kadhaa. Leo kule Garissa sio mara ya kwanza yeye kuwa heckled ama kufukuzwa. Ni mambo ambayo amekuwa yakimtokea hasa kule maeneo ya Mlima Kenya. Mtazamaji wangu, mara kwa mara amekuwa akikumbana na upinzani mkubwa kutoka pale ground, na hata saa zingine analazimika kukatisha zile ziara zake. Kama alikuwa amepanga kuenda eneo fulani, unapata ya kwamba ameharibu huo mpango na anaamua kuelekea maeneo mengine. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji, alafu tutaendelea.
Rais, leo ni siku ya tatu wewe ukiwa hapa Northeastern pamoja na sisi. Jambo muhimu ni ile jambo muhimu ambaye umefanya kwa hii sehemu yetu ya Northeastern ni kuondoa mambo ya ubaguzi katika utoaji wa vitambulisho. Na ile amri umetoa jana, kutoka sasa kwenda mbele, vijana wote kutoka sehemu ya Northeastern na sehemu za mipakani hawatapata matatizo wakati wanatafuta vitambulisho. Jambo la pili, umesema ya kwamba watu wengi wale wanataka kwenda Hajj na vijana ambao wanataka passport wanatatizika kwenda kutafuta Nairobi. Umefungua ofisi ya passport hapa Garissa siku ya leo. Vile vile, Mheshimiwa Rais, umesema ya kwamba kila sehemu ya nchi yetu kuna vile Mwenyezi Mungu ameibariki. Kuna watu wamebarikiwa na mambo ya uvuvi, wengine mambo ya kilimo, na hapa Northeastern iko baraka ya mambo ya mifugo. Na umesema ya kwamba ile soko umetafuta kule katika Uarabuni, ukasema ya kwamba ili nyama kutoka hapa ipate soko ng'ambo, ni lazima mifugo wetu wachanjwe ili tupate soko mzuri hapa nchini na hata ng'ambo ya mifugo wetu, na pia ngozi yetu isiharibike, iwe ni ngozi ambayo itatumika katika kutengeneza utajiri wa watu wa Northeastern. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, umefanya jambo la busara na sisi tunakuunga mkono. Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, katika vile unakazana kuhakikisha kila sehemu ya Kenya imepata maendeleo, kuna wengine hawapendi hiyo kazi, na naona wameanza kukusumbua sumbua na kuanza kuleta ugomvi. There are people who do not believe in the unity of Kenya. They believe that it is only one side against another side. Your Excellency, we want to support your call for the unity of our country. And we want to encourage you and ask you to stand firm to make sure that our country remains united, that every part of Kenya feels included. And it is possible that Northeastern, Eastern, Central, Nairobi, Nyanza, Western, and Coast, the entire country can benefit from the resources of the country. You do not have to favor one side against another. It is possible for every part of Kenya to realize equitable development. Na mimi nataka nimalizie hapo na niulize swali watu ya Garissa. Mnaunga rais mkono kuunganisha nchi ya Kenya? Ya pili, mnaunga rais mkono ili kila sehemu ya Kenya ipate maendeleo sawa? Wangapi wanaunga mkono Rais William Ruto? Nikifika hapo rais, kwa sababu ya muda, naomba niseme wale wabunge wametambuliwa wote. Kuna mmoja akutambuliwa, nitaje jina lake, Mheshimiwa Hassan, mbunge wa Kamukunji, ako hapa na ni mmoja wetu kutoka sehemu hii. Nifikika hapo, naomba sisi zote walioketi tusimame tuka.
Juzi niliona Deputy President amekuja Nyeri. Unajua iko watu wengine wanatakaga tu fujo for nothing. Hii ofisi ya governor iko hapa, ni ofisi ambao wananchi wameichagua. Inafaa wakati mgeni kama huyo anakuja, tunapewa notice, tunaambiwa the Deputy President of Kenya yule aliyechaguliwa na President Ruto anakuja, na tunajua, si ni kweli? Si ni kweli? Na kwa vile yeye ndio uko kwa kiti, sisi tunatumiwa program ndio tujue tutaingilia wapi. Sasa sisi tumekaa pale tunasikia ako Kieni, mara ako Agothi, hatujui tuende. Sasa imagine governor anazunguka huku ati sema muonete. Surely mimi naweza fanya hivyo? Is that right? Hiyo kweli ni haki? Ofisi zipeane heshima. Sisi tunapatia, mimi wakiniita mkutano Nairobi, si mnaona naenda hata ofisi yake. Sisi kama serikali za county na serikali kuu tunafanyia wananchi kazi moja, na hawa hawataki kujua commissioner ni nani alifanya, wanataka tu kujua walichagua serikali. And we as a county government, we want to work with you, we want to, na tunakusupport. Lakini sasa hiyo maneno ya Nairobi hapo hapo tungetaka tuseme jinsi tunavyosema hapa katika maneno ya SHA, tutofautishe siasa na kazi. Siasa tutakuja kupiga baadaye, hiyo tutapiga ni ya kusema nani hatutaki, kusema ni nani tulichagua, ni nani alichaguliwa na Ruto. Hiyo ni mahesabu inaeleweka, si ni kweli?
Unaona mtazamaji, imefikia mahali mpaka Kithure Kindiki mwenyewe anaogopa kupanga vile ambavyo atapokelewa kule maeneo ya Mlima Kenya ambako ni manyumbani kwao. Saa zingine tu anaenda bila kuwaarifu viongozi ya kwamba atakuwa yale maeneo, bila kualika viongozi ambao huenda wakasupport hii serikali ya Kenya Kwanza. Yaani ni kama anaogopa kuwahusisha viongozi ambao wamekuwa wakimsupport Rigathi Gachagua, akiogopa huenda hawa viongozi hawatokuja, na kama watakuja basi huenda wakakuja na wale wapinzani wa serikali ya Kenya Kwanza na kuanza kumheko ama kumpigia kelele, kumzomea na kumlazimisha yeye kukatisha ile hotuba yake. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji wangu kuhusiana na hii ziara ya William Samoei Ruto kule maeneo ya North Eastern na huu uamuzi ambao ameufanya, anakusema ya kwamba sasa wale wananchi kutoka kule maeneo ya North Eastern hawatokuwa wanafanyiwa vetting wakati wanachukua vitambulisho hapa nchini Kenya. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha mtazamaji, na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.